Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi cha Afya Jamii Jumatatu hii ambapo tunazidi kuelimika juu ya masuala mbalimbali ya afya ambayo haya yanakujenga vizuri sana. Na karibu sana. Leo hii tuko na Dr. Edwin Masue, bingwa wa magonjwa ya mfumo wa chakula na ini kutoka hospitali ya Muhimbili, tukizungumzia juu ya virusi vya ugonjwa wa ini. Lakini pia virusi hivi tumeambiwa kitaalamu ni virusi hatari zaidi ya virusi vya ukimwi. Karibu sana daktari.
Asante sana.
Hongera kwa majukumu mazito ya kazi.
Asante sana mtumishi.
Na tukizungumzia juu ya virusi hivi ni hatari sana. Uhatari wake uko wapi hapa? Virusi hivi vya homa ya ini.
Kuzungumzia kuhusu uhatari wa virusi vya ini, homa ya ini ni kwamba hepatitis kwa lugha ya Kiswahili maana yake ni mchochota wa ini. Hepa, ukizungumzia kuhusu hepa, hepa ni kwa jina nyingine ya kitaalam ni ini, na titis maana yake ni inflammation. Kwa hiyo kwa ujumla hepatitis inakuja neno mchochota wa ini. Na katika mchochota wa ini kuna aina tano kuu ambazo zinajulikana sehemu nyingi za ulimwenguni. Lakini vile vile kuna zaidi ya aina tano hizo ambazo zimeongezeka. Kuna aina tena mbili tatu ambazo hazijaenea sehemu kubwa sana ulimwenguni. Kuna aina A mpaka aina A, B, C, D na E. Aina tano za kwanza hizo ni ambazo ziko sehemu kubwa sana ya ulimwengu. Aina zingine F, G na wengine wanasemaga X zenyewe hazipo sana katika maeneo mengi ya ulimwenguni na bado ziko katika utafiti kwamba je, kweli zinasababisha hepatitis au hapana.
Naam, tuingie sasa katika swala zima la virusi hivi ni hatari sana kuliko virusi vya ukimwi. Kuna hatari gani hapa katikati?
Uhatari wake ni kwamba hepatitis kama hepatitis yenyewe kwanza ina maambukizi yake ni ya kimya kimya, nikiwa namaanisha kwamba kuambukizwa mpaka dalili ya kuonekana kwa ugonjwa wenyewe wa huu mchochota wa ini inachukua muda mrefu kidogo. Alafu vile vile dalili zake zikitokea ni kwamba tayari ini linakuwa limeshaathirika sana kwa upande wa binadamu.
Tuzungumzie kuhusu ini sasa daktari. Ini kama ini.
Ini ni organ mojawapo ambayo inapatikana katika mwili wa binadamu na ni organ ambayo ya pili kwa ukubwa kulinganisha na organ nyingine zozote zile za binadamu. Organ ya kwanza kwa ukubwa ni ngozi, inafuatiwa na ini. Na ini inapatikana kwenye kivambi cha mbavu upande wa kulia wa binadamu, na uzito wake ni kuanzia kilo 1 mpaka kilo 1.5 katika uzito wa ini kwa ujumla kwenye mwili wa binadamu. Na faida kubwa ya ini ni kwamba inasaidia katika kutoa vimeng'enyo vya chakula na vile vile kuondoa sumu ambayo tayari imeshaingia kwenye mwili wa binadamu. Baadhi ya sumu ambazo zinaweza kuondolewa kwenye mwili wa binadamu inatumika kutoka kwenye ini.
Kwa hiyo hapo nimeelewa. Kwa hiyo ini liko moja tu katika mwili wa binadamu.
Ini liko moja katika mwili wa binadamu.
Na kufeli inaweza nikafeli kufanya kazi au inakuwaje? Inaweza kashindwa kufanya kazi.
Linaweza likashindwa kufanya kazi likiwa limeathirika sana. Na kuathirika kwa ini sio kwa mchochota wa ini peke yake, kuna vitu vingi vinaweza kusababisha ini kutokufanya kazi.
Daktari, hebu tuambie ukubwa wa tatizo hapa nchini.
Ukubwa wa tatizo la ini, homa ya ini, sio kwa Tanzania peke yake. Hili ni tatizo kubwa katika sehemu nyingi sana za ulimwengu huu. Na tafiti hizi zilizofanyika kutokana na data ambazo tumezipokea, ambazo tunazo, ni kwamba mtawanyiko wa ini duniani ni kwamba sehemu ya jangwa la Sahara iko juu sana kulingana na sehemu nyingine za ulimwengu. Ni kwamba katika chini ya jangwa la Sahara sehemu kubwa sana ya ini ni zaidi ya 8% kulinganisha na sehemu nyingine. Na kuna sehemu nyingine ambazo zinapatikana katika kiwango hicho, nazo ni sehemu ya bara la Asia na sehemu za Amerika ya Kaskazini, eneo la Alaska. Lakini sehemu nyingine zilizobakia za Ulaya, sehemu za Asia ya Kaskazini, sehemu za bara la Amerika Kusini, zenyewe zinapatikana kwa kiasi. Ukija kwenye upande wa Afrika ambayo ni chini ya jangwa la Sahara, unaona hii alama nyekundu inaonyesha kwamba Maambukizi ya hivi virusi vya homa ya ini ni zaidi ya 8%. Sehemu nyingine inayopatikana ni hapa kwenye bara la Asia ya kati pamoja na hizi nchi za visiwani huku kwenye bara la Asia. Sehemu nyingine ni hii ya Amerika ya Kaskazini ambayo inaonyesha hii alama nyekundu. Hizi alama za kijani ni maambukizi ya virusi vya homa ya ini ya wastani wa kati ambavyo sio vingi sana na wala sio vichache sana. Lakini ukija sorry, nimekosea hapa kidogo. Hii sehemu ya njano. Ya njano ndio nilikuwa namaanisha kwamba ya kati. Sehemu ya njano ya maambukizi ya virusi vya homa ini inaonyesha kwamba ni maambukizi ya kati, sio makubwa sana wala sio ya chini sana. Sehemu ya kijani kama unavyoiona ni sehemu ambayo maambukizi yako chini sana na yako chini ya 2%. Kwa hiyo sehemu nyekundu ni zaidi ya 8%, wakati sehemu ya njano ni kuanzia 2% mpaka 7%, na wakati sehemu za kijani ni 2%, chini ya 2%. Kama unavyoona hapa, hili ni bara la Afrika. Na katika hili bara la Afrika kama tulivyosema, sehemu kubwa iliyoathirika na maambukizi haya ya virusi vya homa ini ni chini ya jangwa la Sahara kama unavyoona. Nchi ambazo hazijaathirika na hakuna takwimu zilizoonyesha kwamba zimeathirika ni sehemu za kaskazini mwa Afrika, lakini nchi ambazo ziko chini ya jangwa la Sahara zote zimeathirika. Na ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba wingi wa hizi asilimia ni kutokana vile vile na idadi ya watu. Kwa mfano, ukiangalia Nigeria ina idadi kubwa ya watu, na ukiangalia hata maambukizi yenyewe ya virusi vya ini ni makubwa sana. Nigeria wana kuanzia 10% mpaka 70%. Lakini ukija kwenye upande wetu wa Afrika Mashariki, Tanzania inaweza ikawa ni nchi mojawapo ambayo inaongoza katika maambukizi yetu ya maambukizi haya ya virusi vya ini. Ukiangalia hapa Tanzania ina mpaka 17%, Kenya ina 12%, Uganda 18%. Ukiangalia chini ya Tanzania kuna nchi inayoongoza yenye maambukizi ya hivi virusi vya ini kama Afrika Kusini pamoja na Malawi.
Daktari, hebu turudi katika tafiti sasa kwa hapa Tanzania, ni mikoa gani ambayo inaongoza kuwa na wagonjwa wengi wa hepatitis?
Swali zuri sana. Kwa upande wa Tanzania ni kwamba tuna uhaba wa takwimu, na takwimu ambazo zilizopo ziko katika makundi, hazijaweza kuweka katika kwamba sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani. Ni makundi, na haya makundi ni makundi ambayo yamelazimika kuja kucheki katika maambukizi ya virusi vya ini. Na ukiangalia tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba zimefanyika katika makundi ya wachangiaji damu, zimeonyesha katika makundi ya akina mama wajawazito, na zimeonyesha katika makundi ya watu ambao wanatumia dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Ukiangalia kwa Tanzania kama ulivyosema kwamba hatuna, ni ngumu sana kusema kwamba ni mikoa gani imeathirika zaidi kuliko mingine kutokana na takwimu zinazoonyesha. Lakini tukienda ndani zaidi penginepo ni kwamba kutokana na kwamba tatizo lenyewe bado Tanzania halijatanuka sana katika uelewa, lipo kubwa lakini halijatanuka sana katika uelewa, ni kwamba tukiwafuatilia zaidi watu wa damu salama au kwenye uchangiaji wa damu wanaweza katupa takwimu zinazoeleweka. Lakini takwimu ambazo tumeshazichukua katika baadhi ya magrupu zinaonyesha kwamba watumiaji wa hizi dawa za kurefusha
Maisha na kufubaza.
za kufubaza virusi vya ukimwi ndio zimefanyika sana na zimeonyesha kwamba na idadi yake ni kubwa sana. Ukiangalia kwa hapa Tanzania ni kwamba kuna tafiti ilifanyika mwaka 2008 inaonyesha kwamba 17.3% kwa watu waliokuwa wanatumia au walikuwa wanahudhuria kliniki ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ndio ilikuwa inaongoza kwa maambukizi haya ya virusi vya ini.
Daktari, hebu tuelekee katika kujua zaidi kiundani juu ya ugonjwa huu. Ugonjwa huu unasababishwa na kitu gani sasa?
Kama ulivyojieleza wenyewe, ugonjwa unaitwa homa ya ini, na homa ya ini unasababishwa na virusi vinavyoitwa hepatitis B virus. Na hivi hepatitis B virus vyenyewe ni kwamba huwa vinaenda moja kwa moja, vikishaingia vinakwenda moja kwa moja kwenye ini, na kazi yake kubwa ni kuharibu seli za ini. Baada ya kuharibu seli za ini ndio vinaenea kwenye damu. Lakini kabla sijaelezea zaidi kuhusu hepatitis B virus au mchochota aina B, kuna aina zingine za hepatitis virus. Kuna hepatitis A, kuna hepatitis C, kuna hepatitis D na kuna hepatitis E. Na katika hizo zinatofautiana katika maambukizi. Ukiangalia kwenye hepatitis A na hepatitis E, maambukizi yake ni kupitia kwa haja kubwa kwenda kinywani. Yaani nikiwa namaanisha kwamba fecal oral route unaita kwa kitaalamu zaidi, kwamba mtu anakula chakula chenye maambukizi au kunywa maji yenye maambukizi ya hawa virusi wa hepatitis A na hepatitis E. Lakini kwa sababu leo tunaongelea zaidi kuhusu hepatitis B, tuende kwenye hepatitis B. Hepatitis B yenyewe maambukizi yake ni kupitia kwa upande wa ukanda wa Afrika kama tulivyoona, ni kutoka kwa mama mwenye maambukizi kwenda kwa mtoto. Ndio maambukizi makubwa sana ambayo anaweza kuyapata kwa mtu ambaye anaishi kwenye ukanda wetu. Nikiwa namaanisha kwamba mama mwenye maambukizi ana uwezo mkubwa sana wa kumwambukiza mtoto akiwa tumboni na vile vile wakati mtoto anazaliwa. Hiyo ni aina ya kwanza kabisa ya maambukizi ya hepatitis B. Aina ya pili ya maambukizi haya ni kwa njia ya ngono. Inamaanisha kwamba mtu kujamiana na mtu mwenye maambukizi kunakuwa na uwezekano mkubwa wa maambukizi kwenda kwa mtu ambaye hana maambukizi. Njia ya pili ni kushare au kutumia vitu vyenye ncha kali pamoja, nikiwa namaanisha kwamba watu wenye kutumia sindano, watu wenye kutumia vichanjo, watu wenye kutumia nyembe ambazo zina maambukizi kwa mtu ambaye mwenye maambukizi na mtu mwingine ambaye hana maambukizi akija kutumia vitu kama hivyo huwa anapata maambukizi ya hepatitis B vile vile.
Sasa hapo mazungumzia juu ya matumizi ya vitu vyenye ncha kali, lakini vipi taulo kwa wale ambao wanachangia taulo, hakuna madhara yote ambayo pengine anaweza akapata?
Kabla sijasema kitu ni kwamba ukiongelea kuhusu hepatitis B, hepatitis B yenyewe kile kirusi cha hepatitis B kinaweza kukaa nje ya mwili wa binadamu zaidi kuliko kirusi cha ukimwi. Na hilo ni mojawapo ambalo kwa kusema kweli kwamba huu ni ugonjwa hatari vile vile, kwa sababu mtu mwenye maambukizi ya kirusi cha hepatitis B akitoa aidha vimajimaji vyake au damu, ile damu inaweza kukaa nje au vile vimajimaji vinaweza kukaa nje na virusi vya hepatitis B kwa muda mrefu zaidi, nikiwa namaanisha zaidi hata ya wiki moja na zaidi kuendelea. Kuna tafiti nyingine zimefanyika, moja ilifanyika Canada, walichukua damu wakaipeleka kwenye glass ya dirisha ambayo ile damu ilikaa zaidi ya miezi mitatu, lakini walipokuja kuipima baadaye wakakuta bado ina virusi vya hepatitis B. Kwa hiyo virusi vya homa ya ini vinaweza vikakaa nje ya mwili wa binadamu kwa muda mrefu zaidi kulinganisha na virusi vingine vyote vile.
Tuangalie sasa kuhusu dalili, maana hizi mtu akiziona anajua kabisa hapa na ina wasiwasi, inaweza ikawa tayari na tatizo hili la homa ini.
Tatizo la virusi vya homa ya ini vikishamwingilia kwenye damu, dalili zake huwa zinachukua muda mrefu sana. Ni kwamba kuna wengine unaitaga kwenye acute phase, yani kwenye vile vya mwanzoni kwenye ile dalili za mwanzoni kabisa zinaweza zikajionyesha, lakini ni kati ya siku 30 mpaka siku 180 baada ya kupata maambukizi ya virusi vya ini. Na dalili nyingi sana zinazojionyesha wakati huo ni mtu kuwa na homa kali sana, mtu kutapika, Kichefuchefu, kuishiwa nguvu na wakati mwingine kuhara, na kubwa zaidi ni kubadilika kwa njano kwenye sehemu za macho na wakati mwingine ngozi. Dalili hizi sio mara nyingi sana huwa zinawapata. Ndio maana nasema kwamba huu ni ugonjwa wa kimya kimya. Mtu anaweza akapata maambukizi ya virusi vya homa ya ini lakini asipate dalili kwa wakati huo na ikapita. Ikaja ikaonekana tena baadaye sana wakati tayari homa ya ini imesha tafuna mtu au imeshachukua sehemu kubwa ya mwili. Kwa hiyo zile dalili zinazoonekana mwanzoni ni kwamba wanajiita katika acute hepatitis. Zenyewe zinajionyesha, lakini mara nyingi huwa hazinaga tiba. Tunatoa tu dalili za kupunguza, tunatoa tu tiba ya kupunguza zile dalili, lakini kwa kirusi chenyewe cha ini inakuwaga sio tiba ya wakati wa hizo dalili.
Daktari, tayari ushatuelezea kwamba bahati mbaya ni kwamba dalili zinatokea tayari mtu kashaathirika sana. Uelewa katika jamii ukoje, na nyinyi kama wataalamu mnafanya kitu gani kuweza kuhakikisha basi tunaelewa madhara, dalili na ugonjwa mzima huu?
Nashukuru sana kwa swali lako Tanzania. Ni kwamba katika Tanzania uelewa wetu bado uko chini sana kuhusu hili tatizo. Ni kwamba sehemu kubwa ya wananchi na sehemu kubwa hata ya sehemu za hospitalini uelewa bado ni mdogo. Ukiangalia sana sana sehemu za vijijini ambazo uelewa wa tatizo haswa ya homa ya ini. Kwa mfano, unapoongelea mtu kupata homa kali, kupata manjano, kupata kutapika, watu wengi sana huwa wanakimbilia kwamba huyu mtu pengine pana malaria. Mtu kuharisha, nasema labda penginepo huyu mtu anasumbuliwa na tumbo. Tumbo kuuma, mtu anasema anasumbuliwa na tumbo la kuharisha. Lakini kiuhalisia zaidi unaweza kukuta huyu mtu hizi ni dalili za homa ya ini na wakati hajui. Kwa hiyo unakuta sehemu nyingi sana hizi dalili za homa ya ini zinachanganywa na dalili nyingine. Kwa hiyo inafunika hata uelewa wa ini, kwamba mtu kufikiria kwamba hili ni tatizo la ini inakuwa ni ngumu sana.
Na pengine nini ambacho mnafanya sasa kuweza kuhakikisha jamii inaelewa madhara haya na kuelewa ugonjwa huu kiundani zaidi?
Kwa juhudi zinazotakiwa zifanyike sasa hivi ni kwamba kuwe na mkakati maalum sana sana kwenye mahospitali kuweka makaratasi ambayo yanaonyesha kwamba kuna huu ugonjwa na dalili za ugonjwa ni hizi, na ili mtu akiweza kupata hizi dalili aende akapime kujua kabisa kwamba kuna maambukizi ya homa ya ini au ni maambukizi ya vitu vingine. Kingine ni kwamba kama tulivyosema kwamba inaweza ikatokea hata kwenye familia. Mama penginepo akiwa mjamzito akaenda akapima, akagundulika kwamba ana maambukizi ya homa ya ini, asikae nayo kimya, ashirikishe familia ili kama kuna watoto wengine waweze kupimwa. Na tatizo limetokea kwamba sasa hivi saratani ya ini imeongezeka, lakini saratani ya ini imeongezeka, mojawapo ya kuongezeka la saratani ya ini ni hii homa ya ini. Kwa hiyo kwa wale ambao nyumbani pengine kulikuwa kuna matatizo ya saratani ya ini, kuna uwezekano vile vile wao kwenda kupima mapema zaidi ili kujua kama kuna tatizo au hakuna tatizo.
Daktari, hebu tuelekee kwenye madhara na matibabu ya homa ya ini.
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba inachukua muda mrefu mpaka mtu kuja kupotokeza dalili za homa ya ini. Kwa hiyo madhara makubwa yanatokea ni kwamba ini kidogo kidogo linaenda linapata vidonda. Vile vidonda vinapona, vinanyaisha, yani ini linanyauka, linakuwa dogo zaidi. Na likishakuwa dogo lina athari ya kuelekea kwenye kansa ya ini. Na likishaelekea kwenye kansa ya ini, matokeo yake ni mtu huwa anafariki kwa ini kushindwa kufanya kazi. Hayo ni madhara mojawapo ya homa ini kwa siku za baadaye kwa muda mrefu. Kuna mishipa ambayo inaingia kutoka kwenye mfumo wa chakula kuingia kwenye ini kwa ajili ya chakula